Celebrations characterized better part of the afternoon in Murang'a town following the swearing in of President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto for the second term. The jovial residents taking to the streets to prepare meals in merriment.
Na tuna furaha tele siku ya leo, maana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameapishwa na deputy wake kuwa rais wa taifa ya Jamhuri ya Kenya. Tungeomba jambo moja, sisi kama watu wa Murang'a, tungeomba amani. Rais ashirikiane na hata wapinzani wale wengine, upande mwingine wa upinzani, wafanye kazi ndiposa amani ipatikane.
In Naivasha, song and dance characterized the lakeside town for the better part of the day. Mechanics from the area placed their greasy aprons aside to join the young, old and not the so young in celebrations. They vowed to preach peace and unite the country despite their varied political affiliations.
Tunasherehekea mambuzi tumechinja mingi, sasa kila mtu ako hapa ili tusherekee. Kitu ya maana sana ni ya kwamba tunasherehekea kwa amani.
In Kisii, it was jubilation galore as residents monitored proceedings from the screens. They urged leaders both from the government and opposition to put aside their hardline political stance and focus on nation building.
Wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Hakika wewe una upendeleo, unapenda kila mmoja, na kuomba ya kwamba hata ingawa wale wengine hawakukupea kura, uwapende, walete pamoja, maana Kenya yetu ni moja.
In Mwingi, a section of residents challenged the country's top command to extend an olive branch to the opposition and find a common ground in revamping the country's economy that was affected by the prolonged electioneering period.
Sasa amekuwa rais, ni wajibu wake mkubwa sasa kuleta maendeleo na kuhakikisha kila sehemu yote bila kubaguliwa iko na imepata maendeleo.
In Kiambu town, those who did not make it to Kasarani made merry by slaughtering goats and sharing as a sign of thanksgiving. This even as they called on the president to focus on uniting the country.
Waliamkia kupiga turubeta asubuhi mapema kabisa, na wale watu wanakuja hapa leo wako na furaha mingi sana wakisema rais aendelee tena kwa miaka hiyo ingine 5.
In Gatundu, it was business as usual. Residents continued with their day-to-day activities even as they celebrated with their counterparts who had traveled to Kasarani. Here, residents urged President Uhuru Kenyatta's team to deliver on the campaign pledges.
Next time, hopefully, ikue ni opposition wanachukua. Then the leaders, we support them. Unaona? Hiyo ndio kitu ile tunaomba. Kwa sababu ile promises wametuahidi mambo mingi sana. Unapromisiwa tapu ya maji, unapromisiwa tapu ya maziwa ambayo haikuja, lakini saa hii tunaona ile kitu hawa vijana wanafanya, anakupromise na anafanya, anatenda. Unaona? Regardless of the tribe, regardless of the color.
Gatundu is the hometown of the sitting president. Having produced two presidents, the founder of the country, Mzee Jomo Kenyatta, and his son, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, residents of Gatundu South are hopeful that their son will walk in the footsteps of his father as well as deliver on his campaign pledges and unite the country. Irene Mchuma Odim, Channel 1 in Gatundu South constituency in the county of Kiambu.